Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV? Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hapa ni Hatua TV, sehemu yako sahihi na muhimu zaidi kwa ajili ya kupata taarifa na info zote ambazo zinajitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na mimi ni Mr. Hatua, karibu tuende sambamba. Na leo bwana tunagusia kitu ambacho wengi kimewashtua kidogo, japo kwa baadhi ya watu ambao wanashinda mitandaoni si jambo la ajabu sana, kwa sababu ilishazungumzwa muda mrefu. Unajua bwana, kuna kitu ambacho wanasema Waswahili kwamba ukiona manyoya ujue kaliwa huyo. Sasa hii imekuwa ni changamoto kubwa sana. Najua ni wengi wanafahamu kabisa ukaribu uliopo kati ya Diamond Platnumz na msanii wake Zuhura, mwanadada Zuchu. Ukaribu ambao ulianza kutiliwa mashaka muda mrefu sana, jambo ambalo ilizua mjadala na mambo mengi yaliibuka yakaendelea, na ikafikia hatua mpaka wazazi wakahusishwa, kitu ambacho mama mwenyewe Khadija Kopa alisema yeye hawezi kupinga, kikubwa ili mradi tu Zuchu ataridhia, yeye hana neno, kwa sababu mwisho wa siku Zuchu ni mtu mzima, yeye ndiye atakayeamua, kikubwa tu wafuate taratibu zinazojulikana. Lakini mpaka sasa hakuna sehemu yoyote ambayo imethibitika ama imethibitishwa kwamba mpenzi wa Zuchu ni fulani. Never, popote pale hakuna anayejua na wala anayejulikana, zaidi ya story kwamba alikuwa na mtu kipindi yupo shule na ishuka hizo hapo, lakini alivyoingia kwenye music mambo yakapiga chini. Sasa leo mkubwa wa jiko, baba la baba, Simba bin Laden Dangote himself ameshare kitu ambacho kimezua taflani kubwa sana. Ni bonge moja la fumanizi ambalo wabongo wamesha connect dots wakajua, wakazimu Zuchu huyu hapa. Ni jambo ambalo of course kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa ni hatari sana kwa tasnia ya Zuchu, labda iwe kweli ama isiwe kweli, kwa sababu maneno yameshaanza kwamba tayari huyu dogo anaweza akawa ashaanza kunyunyiziwa maji atakayomfanya au amejaa neema, jambo ambalo sio poa. Kupitia ukurasa wa Diamond Platnumz leo amefanya kitu ambacho wengi hawakukitarajia. Ameposti picha ya mwanadada Zuchu ambaye amepiga kikaptura chake fulani hivi paja nje, mtoto safi kabisa, kapendeza na pink yake. Alafu kilichoandikwa sasa ndo changamoto, akaweka love ya pink, alafu akaandika pink and black, alafu akamtagi official Zuchu. Sasa hapa kwenye pink and black ndipo palipokuja kuzua maswali mengi sana, na ikumbukwe kwamba mpaka saizi Diamond Platnumz mwenyewe hajawa officially kwamba ametangaza ni nani ambaye yuko naye kwenye mahusiano. So hii watu wakaenda nayo mbali sana kwamba huenda this love hapa ya pink ina indicate nguo alizozivaa Zuchu, lakini pia kiatu alichokivaa Zuchu kwa sababu kina pink and black. Lakini wengine wakadadavua wakaenda mbali zaidi kwamba this pink can be a good sign of love to me and this black inaweza ikawa ina indicate kwamba yeye bado yuko gizani, hajaona msichana yoyote ama bado hayupo kwenye mahusiano, so binti yoyote atakayejitokeza anaweza kawa sahihi kwa upande wake. Na ameshare si picha moja, ni picha nne ambazo mwanadada Zuchu amezipiga akiwa katika mapose tofauti tofauti, jambo ambalo wanazengo huku mtaani wameshaanza kuconnect dots kwamba huenda kuna lolote linaloendelea. Lakini pia ikumbukwe back in the days pia Zuchu alishawahi kuzushiwa na bosi wake kwamba tayari anaweza kawa ni malkia ambaye yupo pale ulimwengu wa bwana Diamond Platnumz na akawa mrithi wa kiti cha kina dada ambao walishapita, jambo ambalo wengi hatujathibitisha, lakini stori za mjini zinamaanisha hilo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram pia Zuchu mwenyewe ndo akafanya kitu hiki ambacho watu wengi sasa wakawa wameingiwa na maswali mengi, kwa sababu na yeye pia akawa ameposti picha zile zile ambazo ameziposti daddy, ameziposti brother, ameziposti CEO, ameziposti boss wake Diamond Platnumz na akaziweka katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini sambamba na hilo, Zuchu amekuwa focused sana na kazi katika kipindi hiki cha karibuni. Wengi tunafahamu ni dogo ambaye of course amekuja juzi tu, lakini jina lake wow, Afrika wanaijua. Na ameweka kwa mfano schedule yake, amesema tarehe 3 mwezi wa 12 atakuwa Mkuranga Pwani, ambako tayari leo amesha perform na akafanya show moja kubwa kabisa akiwa anatumbuiza mbele ya Madam President Mama Samia Suluhu Hassan, na Alifanya performance pia mara baada ya rais kuondoka, lakini tarehe 4 mwezi wa 12 atakuwa Mkapa Stadium. Kuna nini? Kaa hapo pembeni kabisa, tulia nikikusanua ratiba nzima ya Zuchu. Huku tarehe 11 mwezi wa 12 atakuwa Butwana Waterfront Malindi, Kenya kwa ajili ya performance. So Zuchu pia akaendelea kutusanua sasa kwa maelezo zaidi kwamba tarehe 4 Disemba atakuwa katika ukumbi, yani uwanja wa Taifa kwenye Teachers Festival ambayo itafanyika ndani ya Mkapa Stadium. Wakati Disemba 11 atakuwa Malindi, Kenya, ambako kutakuwa na Butwana Waterfront Park. Hapo patakuwa na show ambayo yeye mwenyewe mwanadada Zuchu ataibonda kisawasawa. Wakati Disemba 12 atatumbuiza Afrima Awards. Hii ni Dallas, Texas. So unaweza ukaona ni kwa namna gani mwanadada Zuchu yuko busy kupita kawaida, na maana anatoka Kenya tarehe 11 na kuondoka na ndege usiku hiyo hiyo ili akaperform kwenye utoaji wa tuzo za Afrima Awards huko Dallas, Texas, ambako pia Watanzania tumeibuka kimasomaso, maana Idris Sultan ni miongoni mwa hosts ambao watahusika hapo. Sasa speaking of these rumors ama hizi tetesi ambazo zinawahusisha kuhusu Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, watu wengi wana connect mazingira kulingana na namna ambavyo Zuchu anakuwa treated, lakini pia na namna ambavyo Diamond Platnumz mpaka saizi hajaonyesha kwamba yupo kwenye mahusiano na mtu yeyote, mbali na kumtembelea mzazi mwenza ambaye ni Zari the Boss Lady, lakini hakuna mtu yeyote ambaye ameonekana upande wa jirani. So kiuhalisia hakuna uthibitisho wa yeye kama kuna hiki kinachoendelea, japo watu wengi sana wana connect dots kwamba huenda ndio chakula ya bosi. Lakini kama kweli Zuchu anafanya hiki kitu, sijui, sifahamu kwa upande wako wa Kalia, lakini tunamfahamu Bin Laden bana. Yeye tunamjua vizuri, lakini huenda anaweza kawa na neema ya yeye kufanikiwa kuishi na huyu bwana Diamond Platnumz. Lakini ikumbukwe kwamba mwanadada ama mwanamama Zari the Boss Lady ni miongoni mwa watu ambao ni queen wa Diamond Platnumz, na ni mtu ambaye pindi lolote linapojili watu wanasema ni kimbilio ya Diamond Platnumz. Sasa tuzungumzie kwenye upande wa muziki pia, Diamond Platnumz ameahidi kwamba Disemba hii anaweza kawa na zawadi, amesema a gift ndani ya Disemba, hajataja ni tarehe ngapi. Amewaahidi mashabiki zake kwamba atadondosha zawadi moja kubwa sana ambayo tutarajie kuipata hivi karibuni ndani ya mwezi huu Disemba. Lakini hapo hapo pia ikumbukwe alitangaza ujio wa video jana, ambayo akaja kudondosha video ambayo yeye ameshirikishwa, kitu ambacho kiliwa disappoint sana mashabiki zake. So kutangaza kwamba ana zawadi yao ndani ya Disemba, huenda anakuja kufuta machozi ya kile ambacho wengi wamelia kwamba tunahitaji ngoma yako. Konde Gang wanatucheka, wanatutania, Kings Music wanakula bata muda wote, wanafurahia muziki mzuri, so we need a good music from you. Huenda likawa ni jibu ambalo Diamond Platnumz ameamua kuwajibu na kuwa bless mashabiki zake ndani ya mwezi Disemba. Wewe unahisi ni kitu gani atakuja nacho? Pia comment yako ni muhimu zaidi, lakini kushare na ndugu jamaa na rafiki ni kitu cha msingi. Pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele ili tuende sambamba, kwa sababu Hatua TV with you everywhere.